Fungu la 27 anasema fungua Marko 12:27. Maandiko matakatifu yako wazi. Wewe unataka uswaliwe, yaani aje mchungaji akuombee, aje sijui padre akuombee, aje shehe akuombee, ukiwa maiti. Mimi simo. Nenda na rwako, rara na rwako, ungoje siku ya Kiyama. Nabii Isa bin Maryam atakapokanyaga hapo angani kwa ajili ya walio wake, kwa ajili ya kuwachukua waliomwamini Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi? Ni lazima kila mtu ajiandae, maana maandalizi ya uzima wa milele ni yako, maandalizi ya uzima wa milele ni yangu. Amua mwenyewe kumchagua Kristo, kuichagua njia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu katika Marko 12 fungu la 27 anasema
Nasema yeye si Mungu wa wafu,
yeye Mungu wa mbinguni si Mungu wa huyu mama aliyelala mauti.
bali wa walio hai.
Aha, ni Mungu wa walio hai. Haleluya! Wewe una Mungu, ndiyo maana uko hai. Mungu hawezi kuhusika na watu waliokufa. Atawalinda saa ngapi? Itakuwaje? Maana aliyelala katika kaburi hajui neno lolote. Mhubiri 9 fungu la 5. Waliolala katika mauti, waliokufa hawajui. Kama ulizoea kuzungumza na mama akiwa bado angali hai, ulizoea kupokea baraka za maneno yenye kukutia moyo ni kutoka kwa mama wakati akiwa anapumua. Alikupa chakula, alikuwa kama makimbilio wakati wa kukosa chumvi, wakati wa kukosa kitu fulani. Mama niombee, mama nisaidie. Leo watu wanaenda kwa makaburi, wanapiga magoti, wanaanza kuomba walio kuomba roho makaburini, utusamehe, uturehemu. Mungu gani huyu? Na mchungaji anafundisha kwenda makaburini kuomba marehemu ili marehemu wasaidie.